Majina naitwa Pasco Peter, mimi ni mkazi wa Kigamboni. Changamoto kubwa hapa tunayokutana nayo ndugu mwandishi ni kuhusiana na hii miundombinu hapa sio mzuri. Kuna mashimo, haya mashimo yanatuhamisha maji na maji yamekosa kwa kuelekea. Shida kubwa ni kwamba barabara yenyewe haiko katika ubora. Na maana barabara ingekuwa imejengwa vizuri, ingewekewa mitaro, nadhani hao kusingekuwa na adha yoyote, kwa sababu maji yangekuwa yanafuata mitaro kuelekea sehemu husika. Kwa hiyo yamebaki hapa, hayana kwa kwenda, yamezuiliwa. Sisi ombi letu kubwa kwa serikali, sisi tunaomba kama kwa msimu huu hapa ambao tunaopata shida, kama serikali wao wangetusaidia hata kutumwagia shiku kadhaa za mawe katika eneo hili, then wakatumwagia hata zege ili tukabiliane na haya mazingira hapa kwa muda huu wa masika huu.
Lakini changamoto yetu kubwa imekuwa ni shida hii barabara. Shida hii barabara tunapata tabu sana. Kwa kweli tunapata tabu. Hata abiria wenyewe nafikia hatua mpaka inabidi tuwapandishie nauli. Abiria kutoka na 500 mpaka nauli inakuwa mpaka 1500 kulingana na mazingira. Maana hapa unapopita leo, ukitoka hapa kinachofuata ni kwenda gereji. Maana yake kila siku tunakuwa tunaenda gereji. Hatuna namna, inabidi tuwapandishie abiria nauli kulingana na mazingira ya njia ilivyo. Yaani kama unavyoona ndugu mwandishi, mazingira kama unavyoona hapa. Kama unavyoona, yani kila bajaji inapopita hapa haiwezi kupita kwenda kurudi karudi salama, lazima inase. Tunahangaika, tunakutana ndo kama hivyo tu hapa tunakutana napata shida, wenyewe bajaji zetu zimekwama, zimeharibika, tufanye kazi kulingana na njia yenyewe na jinsi ilivyo. Yaani kiufupi sio njia hii tu. Maeneo ya Vijibweni asilimia kubwa ni njia zote ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba msaada kama kuna uwezekano wa kutengenezea barabara, watengenezee barabara, kwa sababu pia sisi na haki ya kutumia barabara kwa sababu vyombo vyetu tunalipia mapato serikalini. Tunalipia mapato, tunapambana.
Ni changamoto ambayo ipo endelevu, kila mvua zikinyesha hii changamoto tunakutana nayo. Mimi niko hapa tangu jana, bajaji yangu imenizimikia mpaka leo hivi sasa hivi, tangu jana usiku nimekesha hapa, bajaji yangu imenizimikia. Kwa mpaka leo mimi bado niko hapa na wenzangu ndo kama hivi tunahangaika, tunawavuta wanatoka, lakini changamoto ilikuwa ni kubwa sana eneo hili hapa la Msikiti wa Pili.
Nadhani nini kifanyike sasa?
Cha kufanya hapo, kwa sababu changamoto ni ya muda mrefu na imekuwa endelevu, wanajaribu kurekebisha, lakini tunarudia vile vile. Njia haina mitaro. Watuwekee mitaro kwenye njia, yani mbali na kuweka hivyo vifusi na nini, lakini pia njia wakumbuka wekee mitaro. Hii njia kubwa sana. Yaani ndio njia inayotoka darajani. Daraja la Nyerere, hii ndio ukitoka daraja la Nyerere ndio njia kubwa inayofuata. Afu wameacha tu kama hivi.